28 kuanzia mstari wa 9. Hebu soma, tutasoma polepole.
Inasema, yeye
Ehe. Ehe.
aligeuzaye sikio lake
Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria,
asisikie sheria, hata sala yake
hata sala yake ni chukizo.
ni chukizo. Kila mtu awapotezaye wenye haki
Kila mtu awapotezaye mwenye haki katika njia mbaya
katika njia mbaya ataanguka katika rima lake mwenyewe.
ataanguka katika rima lake mwenyewe.
Mtu tajiri
Mtu tajiri
hapo, bali wakamilifu watarithi mema.
bali wakamilifu watarithi mema.
Mtu tajiri ana hekima machoni pake.
Mtu tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea polepole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kitu iko, unasikia ule mstari wa 9 umesema, hebu rudia ule mstari wa 9 peke yake.
Yeye aligeuzaye sikio lake
Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria,
asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
hata sala yake ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hapa unaweza kuwa unaomba vizuri, unaomba kwa mpangilio ambao unaufahamu, unaomba kwa mpangilio ambao mtumishi amekupa, lakini wewe hausikizi sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi ambao tumeokoka, sheria yetu ni hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo sheria yetu. Hata ukiangalia Kenya kuna kitabu cha sheria ambayo ni katiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ukivifanya ambavyo katiba imekataa, serikali itakushika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe hujatii nini? Hujatii sheria. Na hapa kwa Mungu tena, Mungu anasema wewe ambaye hauogopi sheria, hata maombi yako, hapo ndio kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ambaye hausikizi sheria, hata maombi yako ni chukizo kwa, si ati hayafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengine wanaomba Mungu hunisikii wewe. Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hiyo hiyo Biblia inasema maombi ya mpumbavu ni kelele. Kama Mungu atasikia kelele, si angefungia mbali? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambaye hufuati sheria ya Mungu, hata maombi yako ni chukizo. Unaweza ukaomba miaka mingi, lakini chenye unaomba hautendewi kwa sababu maombi yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima usome neno, ulielewe neno, Mungu anatakaje, alafu uanze kuomba. Sababu tayari unaomba kulingana na kile umesoma. Bwana Yesu asifiwe. Si ati wiki nzima haujasoma Biblia lakini umeomba wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu aina hiyo, ameomba wiki nzima na hajasoma Biblia. Sasa mtu amesoma kulingana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu lazima hiyo sheria uijue. Kile uliambiwa lazima usikilize. Sasa ndio ukianza kuomba, unaanza kuomba kulingana na vile wewe umefanya nini? Umesoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wanaomba kulingana na vile mtumishi amewaambia, sio wamesoma. Kwa vile kile nitasema Jumapili, sasa watakaa nacho wiki nzima. Kuna mambo ya kwako wewe mwenyewe na kuna mambo Mungu ameniambia nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe ujiweke katika kitabu ya kwamba Mungu anajua niko hapa na anaenda kutenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa hebu sikiza. Aligeuzia sikio lake kusikia sheria, hata maombi yake ni chukizo.
Hiyo haikuumizi. Alafu nakuta wiki nzima sijasoma Biblia, wiki nzima sina hata kaneno kenye naweza simama nako. Halafu huku ninaomba Mungu nisaidie, ninataka, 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 ninataka. Kupitia nimesimama na msumari nini, mstari upi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa ile unaendelea kusoma Biblia unapata maombi ya kuomba. Mungu, hapa umesema hivi, mimi niko hivi, mimi niko upande gani? Hapa Mungu umesema hivi, mimi niko hivi, Mungu niko upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kujifariji na mistari na shida unayo, wachana nayo. Omba kulingana na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ya unajua kuna watu wameshasoma mistari ya kujifariji. Na ile mistari mwingine anasoma alafu aombe, ameshajifariji. Hakuna uchawi Israeli, na Eldoro uchawi imejaa. Eldoro si Israeli. Hello? Sio mstari, hamjaipitia huo mstari. Hakuna uchawi Israeli. Kwa hiyo hapa ni Israeli ama ni Eldoro? Hakuna uchawi Eldoro. Kwa hiyo wewe unatakana uombe kulingana na mahali huko. Unajua hapa kuna uchawi, lazima tukemee. Usijifariji na mistari ya watu wengine, omba kulingana na maisha yako. Tangu niokoke sijaona mwenye hata akiombaomba, na juzi nilala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unachukua mistari ya watu wengine ndio unajifariji nayo. Omba kulingana na vile unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafaa kuomba kulingana na vile unaishi. Vile ulitukana watu kijijini, unafaa kuomba ombi la msamaha sababu ya matusi yako. Vile ulidharau mtu kijijini, unafaa kuomba maombi kulingana na dharau zako. Unaweza kuwa ulidharau mtu na hukumwambia, alipita ndio usema na huyu naye. Wewe mwenyewe ndio umejisemea, umeshadharau. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sababu Yesu alisemaje? Ukishafikiria tu tayari umetenda. Kwa hiyo ni watu gani umewafikiria mabaya? Kwa hiyo tayari ulitenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka wewe ambao unanisikiliza, omba kulingana na maisha yako, uliza Mungu maswali kulingana na kile unataka, uliza Mungu maswali kulingana na watoto wako, uliza Mungu maswali kulingana na shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nafundisha kile ambacho ninakijua na wewe ujue. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia mimi katika neno la Mungu sina mipaka, kwamba nikuwekee mipaka. Mimi nakuhubiria na nilikwambia ya kwamba hata kama nimekuombea wokovu nikukuta unakunywa pombe, endelea tu kukunywa pombe. Sababu yule ambaye hafai akuone ukinywa pombe ni yule anakupa uhai. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yale matusi unatukana watu, yule hafai kusikia hayo matusi ni yule anakupa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Halafu nakuta hii dunia iko na watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Iko na watu na kila mtu anaamini kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi huwa najiuliza swali moja. Unajua watu wanajua Mungu yuko, lakini hawajui dalili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nikikuuliza saa hii swali, je, kuna upepo? Kitu cha kwanza utasemaje? Utafanya nini? Utaangalia miti ili uthibitishe kama kweli kuna upepo. Kwa hiyo ukishaangalia miti kuna saini utaona ndio ujue kuna upepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeokoka. Unajua mimi namtumikia Mungu. Uko na saini gani yenye utaangalia kama Mungu ako karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijafundisha hapa. Ukiona miti ikitingika ujue kuna upepo. Ni wewe mwenyewe utaona tu hata bila kukwambia. Utaona miti ikitia hapa kuna upepo. Na ninataka katika wokovu wako uwe unaangalia ujue hivi sasa Mungu ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watu wengi wanachukua Mungu ni kama ako Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanachukua Mungu kama ako Nairobi. Na wacha nikwambie kitu. Halo. Kama wewe unapata shida ambayo wewe mwenyewe ndio unafaa kuomba, hata uende kwa muombezi wa Amerika haiondoki. Mungu ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ile shida uko nayo ni wewe mwenyewe unafaa kuisimamia iondoke, utazunguka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia, mimi ni ushuhuda, sababu mtu anakuja kwa maombi, anaweza kuambia oh, nilienda kwa mtumishi fulani akaniombea, lakini kulienda hivyo, lakini nikaenda tena kwa fulani, nikaenda tena kwa fulani, nikaenda tena kwa fulani, saa hii niko kwa fulani, na sasa hata bado sijasikia vizuri, sasa nimekuja unisaidie. Na ukiangalia huyu mtu ametembea kwa watumishi wakubwa, wale watumishi ambao hata mimi ninawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa kwa vile mimi naheshimu hao watumishi na huyu mtu ameenda kwao na hata ananiambia kabisa, angalia kuna video utaona hata mimi nikihojiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa unakuta hapo sasa mtumishi ndiye anasimama kujipiga kifua. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mtakuja tu, mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuelewa ya kwamba wewe, kwa vile huyu mtu amezunguka kwa watumishi wakubwa, shida ambayo ako nayo ni yeye mwenyewe aombe. Kama hawezi, angojee kufa. Hakuna kumbembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utambembeleza nini? Mtu ameenda mpaka Nigeria kutafuta waombezi, amepanda ndege. Wewe hujawahi panda ndege, niko hapa Eldoro. Hata tu ukionekana kwa uwanja wa ndege, wale sijui wenye wanalinda uwanja wa ndege watakuwa na shaka. Halo. Wajua huyu amekujaje au amekuja na bomu? Sababu hiyo uwanja wa ndege kwanza, hata wewe utashangaa shangaa kuingia uwanja wa ndege. Lakini kuna mtu anaingia uwanja wa ndege kama mtu anaenda kuchukua bodaboda. Bwana Yesu asifiwe. Halafu huyu mtu anakuja anakuambia nimeenda nikaenda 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 nikaenda. Huyu mtu shida yake ni yeye mwenyewe aombe, akisaidiwa na mtumishi amwelekeze tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa atazunguka sana. Na ndio maana ile siku nilisema mtu anakuja, jamani niombee niombee, ukiangalia ni usharati anafaa tubu na hataki kusema. Ni wizi anafaa kutubu na hataki kusema. Yeye anakaa nayo, yeye anaona magonjwa. Kumbe haya magonjwa yamesababishwa na kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe amegeuza sikio. Hataki kusikia sheria ya Mungu, lakini anataka uponyaji wa Mungu. Kwa Mungu atamsikiliza. Mwingine hata anazunguka ametukana machungaji, ametukana makanisa, ametukana akatukana, lakini amepata shida, amesahau yale matusi alitukana makanisa ya watu, alafu anataka ahubiriwe na hao hao wamuombee apone. Kama si majaribu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia mimi nawafundisha kiwango cha utumishi. Ukiwa mtumishi haufai kujiona wewe ni bora. Ukiwa mtumishi haufai kujiona wewe unaweza.
Ukiwa mtumishi haufai kudharau mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua ukianza madharau ni shetani amekuinua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu mtu anafaa sasa, ni yeye anafaa kuomba maombi ya kufunga na hawezi funga, anataka mtu mwingine alipwe kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Niulize swali, wewe uko na malaria ama ni homa ama ni malaria? Halo? Wewe uko na malaria ile ya kutetemeka kabisa, unatetemeka. Mimi nitakunywa dawa wewe upone? Halo? Tuelezane tu kweli. Kwa vile wewe ni mgonjwa, mimi nikuendea hospitalini, niende mimi nidungwe shindano, wewe upone. Semeni na nguvu ione isikike vizuri. Hiyo inawezekana. Sasa kuna maombi mengine ni wewe mwenyewe udungwe shindano upone. Bwana Yesu asifiwe. Na sijaona kitu chenye mimi naweza fanya alafu wewe ufanikiwe. Halo? Sisi tunaelewana hapa? Kwa kuna maombi mengine ni wewe mwenyewe ukae mahali na Mungu useme, Mungu, huu muda umekuwa mrefu sana na hili swala limenitatiza. Sasa hili swala ninasonga mbele yako, naomba nielekeze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unapokuwa na shida, mtu wa kwanza kumuongelesha ni mwanadamu. Hiyo ndiyo shida kuu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa nilikuambia hata kama hujaenda kuwa muombezi, sababu kuna waombezi wengi ambao wako kwa manyumba, wamekodisha manyumba, wanajiita manabii, kumbe si manabii, ni waganga na ni wachawi. Sasa wewe unaenda, nasema ninaenda kwa nabii. Kwanza wewe omba. No. Ambia Mungu, Mungu, nimeambiwa fulani ni kuna mtu wa muombezi mahali fulani, na mimi nakutegemea wewe. Ninapoenda kwa muombezi aniombee, ninajua kama ni mtumishi wako, naomba umuongeleshe ili nitakapofika hii shida iweze kuondoa, na kama si mtumishi wako, wewe ndio utanisaidia, mimi siwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Si ati unachukuliwa tu kama gunia, twende twende na wewe, sawa, twende twende twende. Unaanza kuambiwa kuona mtumishi shilingi 2000, kuhusu kutabiriwa shilingi 1000, kuombewa kuomba 2000. Sasa unapiga mahesabu, unapiga mahesabu, inafika 10,000. Wewe mwenyewe uko na 50 kwa mfuko, umeomba bodaboda ndio ufike pale. Kwanza unadaiwa na bodaboda. Hello? Sasa hii 10,000 itatoka wapi? Niambie jamani, si nikopeshe tu, maombi haikopeshwi. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta watu kama hawa, shetani amemkusanyia watu wa kwake. Huyu mtu atapata tu watu, hatakosa. Wewe ambaye uko na ufahamu hautaenda, lakini wale ambao wako na ufahamu wanajua kabisa nilienda kwa fulani nikasaidiwa. Sasa wanakuwa ameshatengeneza customer. Mimi sitaki kuwa customer wa ugonjwa ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kitu cha kwanza ni wewe ugeuze sikio lako uelekeze kusikia habari ya Mungu, na ile habari unayoisikia ifanyie kazi vile umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Sio useme nibariki vile ulibariki fulani. Mimi shughuli yangu ninalima. Mungu, naona ni mmea gani nitaweka shambani unitoe katika shida.
Usiombe tu maombi lete pesa. Hata ukiwa kwa nyumba peke yako, umeketi kwa nyumba unakunywa chai, milioni 1 ianguke kwa meza yako, hata chai itamwagika. Halo. We, ama ni uongo? Yaani kale kameza kama haka, uwe na meza kama hii. Saa ile una, yaani uchabu hujui utashtuka design gani. Usikue tu libunda limeingia manoti yawe yamefungwa na rubber band. Halo. Sasa kama yamefungwa na rubber band, alafu yamefungwa na kamba. Wewe yani ikiingia tu ingia tu kwa meza yako pap. Na wewe ulikuwa umeshikilia kikombe ya chai. Unajua hautaweka kwa kikombe ya chai kwa meza. Ile mbio utatoka hapo unatoroka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mwenyewe ushuhudie, bati haijapasuka, lakini pesa iko kwa meza. Hiyo nyumba kwanza utahama kama si yako. Leo nimeona majini na macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninaamini utakaposikiza neno la Mungu, utakapopandishwa kiwango, majini utakuwa unasikia tu kwa watu, hauwezi kutana nayo. Utakuwa unasikia kwa watu, oh, kuna mtu alikuwa, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Ukikutana na mtu wa majini anakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sababu sisi tunafaa tumsikilize Mungu. Ukishamsikiliza Mungu na Mungu anachukua hatua ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna walimu huwa nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna walimu fulani huwa nawapenda. Mwalimu sijui niite ni wachekechea ama nitumie jina gani nzuri. Kitambo tulikuwa tunajua ni mwalimu wa nasari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwalimu wa nasari ndio unampelekea mtoto mara ya kwanza, unaenda kumsajili mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Yule mwalimu wa kwanza, saa ile siku ya kwanza unampelekea nini? Mtoto. Unajua huyu mtoto umempeleka shule ya siku ya kwanza hawezi chapwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, atachapwa? Na siku moja atachapwa. Tuseme tu ukweli, ukweli. Ndio unafundisha mtoto aende shuleni. Mwalimu atamchapa? Tunaelewana? Hata akilia anambembeleza, mwalimu mwenyewe anachukua nafasi ya kumbembeleza. Akitaka kulala unasikia saa hii ni masaa ya kulala. Wameshatandika magunia hapo, watoto wote wala. Lakini umewahi sikia mtoto wa standard 8 ni masaa ya kulala? Mtoto wa standard 8 masaa ya kulala. Au form 2 saa hii kutoka asubuhi mpaka saa 4, saa kuanzia saa 4 mpaka saa 5 ni kulala. Iko. Sababu kiwango hicho umeshapita. Na wewe ukiokoka, ukianza kupita hizo viwango, wachana na hao ambao wameingia kwa wokovu leo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wa standard 8 hawezi sema mwalimu wewe unatuonea, mbona nasari wanalala? Anaweza. Hata wakuta wamelala, hata yeye anaelewa hawa ni wanasari. Wanafika shuleni wanadanganywa na uji, wameweka sukari nyingi. Sasa wakinywa ile uji wanaona ni tamu. Sasa anasema tunaenda shuleni kunywa uji, yeye ajui anaenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuja uko na kanisa iko na watu wengi, kumbe bado wa kunyweshwa uji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukunywa yeye haendi kusoma. Ukisikia tu matamshi unajua huyu anaenda kunywa uji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa sisi ndio ambapo tunataka tumsikilize Mungu na Mungu atujue ya kwamba tunamsikiliza na tunamtafuta. Natakana uombe Mungu kana kwamba wewe umepotea.
ili akurudishe kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Omba Mungu kana kwamba wewe umepotea. Na kwa sababu gani useme umepotea? Chukua shida zako uambie Mungu, niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii. Ninajua hakuna jambo linalokushinda. Na kwa vile hii shida yangu haiishi, ni mimi niko na makosa, nielezee makosa yangu leo. Baada ya kutubu ile wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza wewe utubu yenye unajua. Ukishatubu yenye unajua, uone magonjwa inaendelea, sasa unasema Mungu, labda nilikosea na sikujua. Kama kuna jambo nilikosea ninafaa kutamka, nionyeshe nitamke. Halo. Tunaelewana? Unajua, si hata mimi ni mchungaji. Sawa? Tunaelewana eh? Nilisema mimi niko pande mbili. Hata mimi familia yangu huwa naiambia mimi vile niko hivi natumika pande mbili, pande mbili. Upande mmoja ni mchungaji, upande mwingine ni baba yenu. Sasa ninapoongea mpaka unichunguze naongea nikiwa katika baba ama katika mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mke wangu namwambia kabisa, mimi niko mara mbili. Upande mmoja mimi ni mchungaji, upande mwingine mimi ni mme wako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uweze kutakana ujue sasa natamka nikiwa mchungaji ama nikiwa akupendaye sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza fikiria huyu anaongea ananipenda, kumbe ninaongea mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo steps lazima uwe makini nazo. Na ndio maana nyumba za wachungaji kunakuwa na shida, sababu watu ukimweleza jambo la kiroho anaona tu ni mpendwa wangu huyu, ni vile amenimiss ama vipi? Nikieleza mtoto wangu, jamani, hili unafanya si lizuri, unajua anaweza nikosea mimi kama baba na anaweza nikosea mimi kama mchungaji. Sasa shida ambayo iko ni ya yeye mtoto wangu akinikosea kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua akinikosea kama baba nachukua kiboko na twanga. Biblia inasema usimnyime mtoto kiboko, utaondoa upumbavu ndani ya akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu lazima tumsikilize nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno ya kuomba Mungu ukimkosoa, wacha. Sababu zote Mungu anazo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana ama nimebaki peke yangu? Nataka ukomae kiasi ya kwamba hata mchawi akikuangalia anakuachia je, anasema huyu tutasumbuana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii maisha tunaishi, kuna vitu ambavyo vinatuzuia tusimuone Mungu. Vingi tu. Kwanza, ukionekana kwamba unatamani kuokoka wokovu wa kweli, shetani hakuachii hivi hivi. Kila saa kupiga huku, kila saa kuzunguka huku. Ukishinda hii analeta hii, ukishinda hii analeta hii, ukishinda hii analeta, ili ukufe moyo useme ah, wacha niende kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana hapa? Sasa ni wewe uamue. Mimi siwezi jua kama wewe unafuata sheria ama ufuati sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue hata kwa darasa unaweza kuta hata mtoto mwenye anakaa mbele ndiye anashika mkia, mwenye anakaa huko nyuma anashika namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata mwalimu pale akishafundisha fundisha, sasa kuna watoto anakuwa selection. Unakuta hawa watoto 10 Yeyote anaweza kuwa namba moja. Unakuta watoto max moja, max moja, max mbili, max moja, wameshindania, wengine wametai. Anajua hawa namba moja inatoka kwa first 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila saa amewajaribu, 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 akajua basi first 10 ni hawa na hawa na hawa, hawa ndio best. Nikiwapeleka kwa mashindano watanipa namba nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwa mchungaji kama mimi, wacha wale nilisema mimi niko peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba usiombe tu kama tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua chenye nafikiria sasa hivi? Hello. Kwa hiyo utajuaje tuko na wewe? Hata mimi ninapohubiri, mimi sijui Mungu amenituma nimhubirie nani. Hello. Ninaweza hubiri muda mrefu, kumbe ninahubiria mtu mmoja, wengine wote wanasema mtumishi mbona amehubiri sana. Yule githeri yangu ni kama maji imei. Na kama umeacha mtoto nyumbani mtukutu, unajiuliza bedroom nilifunga kweli ama ameingia? Unajua wanachokora kwa nguo, si ati wanatafuta kitu waliweka, wanatafuta pesa hapo kwa nguo. Hawajui siku hizi M-Pesa iko, bado wanachokora kwa manguo, wanatafuta pesa. Sasa utakuta nguo zimechokora, unashindwa. Nguo zimechokora nini? Na niko hapa. Nani nimepanga nguo zangu vizuri zimechokorwa. Nani amechokora? Ni wewe. Kwa hiyo hakuna kitu ulikuwa na nini yako ulikuwa umeweka hapa? Hakuna. Ulikuwa unatafuta nini? Hakuna. Lakini nguo zimechokorwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Lazima sisi kama sisi tujue tunaomba vipi na maombi yetu ni chukizo ama ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tumesikia vile Yeremia aliomba. Yaani anaambia Mungu umeniambia. Mungu umeniambia. Mungu umeniambia. Hakusema Mungu umenisahau, mimi nimekamatwa hapa, niko na maaskari wengi. Kwani Mungu hakuona hao maaskari? Sababu unajua maombi yetu tunaomba kwamba Mungu hayuko, ako mbali. Na ndio maana Yeremia alisema haya mambo yote yanayotendeka Mungu unayao. Sasa itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine hawawezi tendewa muujiza, sababu wakitendewa muujiza hata ushuhuda hawatatoa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasema walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Sasa kuna mtu akibarikiwa hata hawezi mshuhudia Mungu kwamba asante kwa kunitendea hili. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akibarikiwa hata kazi hawezi pata kazi, sababu Mungu akiangalia akili yake, akipewa kazi ndio usharati utaanza. Sasa wewe utalala na njaa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kazi inaisha, unafanya biashara zinaisha, unapata kazi inaisha, unafanya wizi wanakushika, unafanya kazi inaisha. Sasa utakuwa unahesabu. Mungu anajua akikupa tu hii 50,000 ni yako kila mwezi, ule usharati utafanya, shetani atakupigia makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe vile unafikiria ndio unaharibu muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utengeneze akili zako.
Ukishatengeneza akili zako, Mungu akishaona akili zako vile zinafikiria, kuna kitu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Jumapili niliwaambiaje, mtu kabla hajabarikiwa atakuwa na maono makubwa. Mungu unisaidie, kile nimesema nikibarikiwa nitahubiri injili na gari. Hiyo gari ukiileta nikumbushe haraka haraka, na nitajaribu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mi kulala nje kwa ajili ya injili mi sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuta mtu kabla hajabarikiwa atakuwa na maono makubwa. Mungu ukinibariki nitanunua mabati 20 pale kanisani. Mungu ukinibariki nitanunua pulpit pale kanisani. Mungu ukinibariki viti 20 nitanunua. Halafu yale maneno yanamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno ambayo umesema amefanya nini? Yakamfurahisha Mungu. Mungu akasema, huyu mtoto kila saa nasema atanibariki. Hebu nimpe hii nione. Kwanza nimjaribu na hii kidogo. Alafu anakuangalia kama utatimiza moja. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa useme sasa, Mungu, nilikuwa natarajia pesa nyingi ndio, lakini umenibariki na hii kidogo. Wacha tugawane, wacha ninunue hii moja, sababu nilikuwa nimeshase. Kwa hiyo umenibariki hapo, wacha nifanye hii. Na nilisema hii si lazima mchungaji akwambie, ni wewe mwenyewe umefikiria na akili yako, hujaambia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kuna yani wewe mwenyewe iko wapi? Na hata sasa hivi nahubiri, hiyo hiyo ndio inaringa kwa akili yako kwamba Mungu ukinibariki kuna jambo nitafanya. Je, ile pesa uko nayo kidogo umetoa ngapi ili kuthibitishia Mungu ulinipa hii nikafanya hivi, ili Mungu ajue nikiongeza kuna kitu kitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna neno la Mungu ni nzuri na baraka huwa ziko, si ati hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia yule mama mjane, yeye yule mtu alikuwa anamsumbua kwa akili ni Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Eliya na Elisha. Kwa hiyo mtaelewa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya majina saa nyingine yanachanganya. Unaweza sema ni Eliya kumbe ni Elisha. Unaweza sema ni Elisha kumbe ni Eliya. Kwa hiyo hao wawili nataka tu tuelewane hapo. Lakini sasa tuende hapa. Yule mjane wa Sarepta. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ninatafuta kuni mbili niende nimtengenezee mtoto wangu chakula. Mimi na yeye tule, tukishamaliza tungojee kufanya nini? Kufa. Mtumishi akamwambia nitengenezee mimi kwa kwanza. Sasa mtumishi alitengenezewa, unga ikaanza kufanya nini? Je, huyu mama angekosa kumpikia mtumishi? Halo? Angekosa. Sababu anajua kabisa vile nilimpikia ile ilikuwa imebaki, nikakuta unga hii. Kwa hiyo huyu atang'ang'ana, hataki mtumishi alale nini? Na kama mtu kama huyu ako kanisani na hajui, si atalala njaa siku nyingi. Atakula ile ile ako nayo yote, alafu angoje kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na mimi sitaki ukule ile uko nayo alafu ngojee kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kwa sababu neno la Mungu linatufundisha sisi tuelewe, tukishaelewa tunaenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe uweke agano na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukinibariki hivi nitakuwa nafanya hivi, na utashangaa vile umesema, utakuta umebarikiwa. Sasa unajua mwenye anaangalia ni nani? Hata si Mungu. Halo, Mungu akishakubariki, shetani anakuwekea jicho. Umepewa 10,000. Unajua wewe kuna wakati ulikaa haukuwa unaona hata shilingi 500. Ukiona unaona 200, 150, 200, 150. Sasa Mungu amekubariki na 10,000, unafaa kutoa 1,000 yenye imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Na hii 1,000 yote nipewe mtumishi. Hii 1,000. Mimi nitampa 200. Ya, unaleta 200 na mimi ninaomba hii ni tena unaniambia, unajua tena mtu anakuletea 200 na anakuambia hii ni fungu la 10. Ukishasema ni fungu la 10 na mimi naingia kwa maombi. Mungu msaidie, muongezee ili apate nyingi, ili akazidi kukutumiki. Sasa ulipata 10,000 ukatoa 200, utashangaa siku nyingine unapata 2,000. Mungu kwani kukoje hapa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna jamaa alikuja akanieleza kitu kama hiyo, na mimi sikujua. Unajua saa nyingine vitu zingine naongea na sijui. Na mimi alipewa tu namba ya kunipata. Tunaelewana? Sasa akaniambia, jamani, shule kazini ni mshahara umepunguzwa. Sasa sijui nitafanya, naomba unisaidie hata angalau niendelee kupata ile nilikuwa napata. Nikamwambia kabla sijaendelea, kuna mambo mawili au matatu ambayo inaweza sababisha mshahara upunguzwe. Kitu cha kwanza, kama unapata 10,000, ujue 1,000 ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa hiyo 1,000 ukiipunguza, umejipunguzia mshahara wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii 1,000 ukipunguzwa, mshahara unaweza kosa kupungua, lakini magonjwa yatapunguza mshahara wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta saa ile ulikuwa huna kazi, magonjwa ilikuwa hakuna. Saa ile uko na kazi, magonjwa yameongezeka, kwa sababu wewe umejipunguzia mshahara. Kwa hiyo pesa ingine inaanguka mahali pengine ambapo sipo. Mara huyu anaumwa na tumbo, huyu anaumwa na mgongo, huyu anakohoa, huyu ako na joto. Sababu wewe umepunguza mshahara. Sasa wale ambao wanakula kukula ile ambao ungefaa kutoa, na wakikula wanakula zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Zile ngui zinaitwa ngui ama nini? Zile za kukula mahindi zinaitwaje? Zile za kukula mahindi. Hata ukiweka mbegu yako si wanakula? Ama wanajua hii ni mbegu, achane nayo. Hiyo sikania. Hata kama ni ya kwenda kuotesha si wanakula? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafaa kufuata neno la Mungu vile limeandikwa. Hata kama hakuna mtu amefafanua. Soma hivyo hivyo vile umesoma na uendelee nayo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mstari wa 10 hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mtu ajue Mungu anatakaje. Bwana Yesu asifiwe.
Inasema, kila mtu awapotezaye wenye haki
Sema. Kila mtu apotezaye wenye haki katika njia mbaya
katika njia mbaya ataanguka katika rima lake mwenyewe,
ataanguka katika rimo lake mwenyewe. Yani ngoja, yani ataanguka katika shimo lake mwenyewe. Rima ni shimo, maana nyingine.
bali wakamilifu watarithi mema.
Bali wakamilifu watarithi mema. Sasa je, wewe uko na mema? Bwana Yesu asifiwe. Wakamilifu watarithi mema. Je, wewe uko na mema? Ni wewe unajiuliza sasa kwa akili yako. Yale ambayo mapito yako unapitia, je, uko na mema?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hapa kwamba hata maombi yake ni chukizo kwa Mungu. Halafu yule mtumishi ambaye anawapoteza wenye haki. Na ndio maana mimi huwa sipendi kuleta mtu kwangu, napenda kupeleka mtu kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najitahidi sana na naomba Mungu sana hata sasa na hata milele anisaidie ulimi wangu uwe unaelekeza watu kwake. Na ndio maana mtu akija namwambia hapa ni wewe unafaa kuomba, hapa tunafaa kuomba wote, hapa tunafaa kufunga, hapa ni wewe unafaa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua mtu akiomba alafu jambo litendeke, hata atajua niliomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu, sababu sijui kesho, Mungu anajua kesho yangu, anisaidie. Hata watu wakija, hata watu wakijaa, injili yangu iwe nawaelekeza kwa nani? Kwa Mungu. Wakinichukia sawa, wakinipenda sawa, lakini Mungu akiniangalia nimesema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mbele za Mungu niseme ukweli. Uchukie upende, meza hivyo. Si hata sisi mtoto anakataa uji, tunashika mdomo na pua, tunawekelea uji, anameza na anashiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ni huyo mtumishi. Hata kama hutaki kula utameza tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatengeneza uji mwembamba, tunahakikisha huyu mtoto anafaa kunywa kikombe kimzima. Kikombe kinajazwa vizuri, lete na maji kwa kabeseni kale kadogo, lete na hiyo uji, lete na kitambaa, funga hapa, chakamata mdomo, funga pua. Unashika pua ukiachilia, akifanya imemeza. Unamwaga ingine, akifanya imemezwa. Kitambo kikombe kiishe, katumbo kako sawa. Unamuweka hapo, unamuosha, analala. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu mtoto ukimbembeleza atakufa njaa. Na sitaki wewe umeokoka alafu nakufa njaa kwa sababu nakubembeleza kwamba hii hautameza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sitaki niseme kwamba hii hautameza. Ukatae kumeza, tunashika pua, tayari umemeza. Ukitoka hapo umeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukitaka kuwa kiroho huwezi bembelezwa bembelezwa. Mwenyewe nikikubembeleza sasa utaingia kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe. Ama nikijaribu kukubembeleza ninakuficha, nasema hayo unaweza sema ufanye tu dhambi Jumapili utafanya nini? Utatubu, usiwe na wasiwasi. Unakunywa pombe, haina shida, lakini ukikunywa pombe njoo kanisani utu. Unaenda kwa waganga, lakini kwa waganga lakini wanasaidia. Lakini ukienda kwa mganga njoo kanisani utu. Kwa hiyo mimi sasa ndio natoa ruhusa watu kwenda kwa mganga, natoa ruhusa watu kwenda kwa ulevi, natoa ruhusa watu kwenda kwa wachawi, natoa ruhusa watu kufanya vituko. Hati kisa na maana wanatubu Jumapili. Ujinga kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akija hata katikati ya wiki urithi uzima wa milele. Kwa nani aliwaambia Mungu atakuja Jumapili? Kitu cha kwanza ujue, Mungu Yesu atakuja Jumapili. Na ninathibitisha hiyo nikijua ya kwamba Yesu alisema nitakuja kama mwizi. Kwa hiyo hatakuja siku ya maombi. Sababu siku ya maombi kuna watu watakuwa wametubu kweli kweli. Na tena alisema atakuja Watu watakuwa shambani wawili, atachukuliwa mmoja, atabaki mmoja. Kwa hivyo haitakuwa siku ya kanisani, sababu utakuwa shambani. Na sisi hapa karibu wote tunaenda shambani. Sasa jua nikiwa shambani ni stori gani ninapiga? Bwana Yesu asifiwe. Mimi saa hii pale shambani watu wameshajua mimi ni mchungaji. Wanapita pale na stori zao za ndizi. Wewe nyamazeni, hapa ni kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walisema, na mimi nilikuwa hapo hapo, nilikuwa sasa nimeshafanya kazi, sasa nimetulia chini ya mti. Walikuwa wanajua mimi niko huko juu, kumbe na mimi nimesha nikatulia hapa chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umeokoka na stori kama hizo unazipiga, unahatarisha wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa stori za ndizi eh? Hakuna haja niongee hapa eh? Na unajua wanapiga hizo stori, huyu mtu ako na mme, huyu mtu ako na mke. Na hizo stori wanapiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa stori kama hizo unahatarisha wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe shamba imepaliliwa, ningekupa ungepalilia, uwe uwezi palilia. Itabidi sasa wewe ubebe jembe uje upalilie. Hapo tayari wokovu wako umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakipita pale wanasema hapa ni kwa mchungaji, nyamazeni. Sasa watu wanaanza kuangalia kama watu wamepotea, kwani mchungaji ako wapi? Wanaona pikipiki iko, wanajua mchungaji ako area. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda, hata kuna mwingine aliniuliza, mbona we ukai kama mchungaji? Nikamuuliza, unataka nikae vipi? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nashindwa, anataka nikae vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ama anataka kila saa ni tai. Hata nikienda shambani kwa migomba niko na tai. Na ile kola. Ama vipi? Na unajua ukishaonekana wewe ni mchungaji, mimi ninafurahia. Sasa ile mimi ninatembea ninakuta watu wanaongea story. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikishasikiza ile story ninajua huyu mtu na anaweza saidika hivi, na huyu anaweza saidika hivi, na huyu anaweza saidika hivi. Alafu naziweka zile story pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hiyo ni wewe akili zako ziweke sawa. Hebu soma ule mstari wa mwisho tumalizie. Tutaendelea Jumapili ijayo.
11. Mtu tajiri ana hekima machoni
Mtu tajiri ako na hekima machoni pake mwenyewe, bali maskini mwenye ufahamu humchunguza sana.
pake mwenyewe, bali maskini mwenye ufahamu humchunguza sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye haki washindapo
Mwenye haki washindapo,
uko utukufu mwingi,
wenye haki washindapo uko utukufu mwingi,
bali waovu waondokapo
bali waovu waondokapo
watu hujificha.
watu hujificha.
13.
Hapo usifikie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia wale watu wameandikwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Hata kama walikuwa wananong'oneza, kuna bosi mwingine hata kama mnanong'onezana hapo shambani, mkisikia ndio anakuja, unakuta watu wanachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Mnaogopa nani? Bosi. Bosi anakuja, kila mtu anachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama watoto wengine ambao hawajui kusoma, unakuta mtoto ako na kitabu pale, Yale mwalimu yule hatari, kuna mwalimu ambaye watoto wanamuogopa na wanamjua. Sasa wanaona tu ndio yule anakuja, anachukua kitabu pap, anaweka kwa desk. Hata ameweka kitabu upside down, lakini unajua hawezi geuza sababu tayari mwalimu ameshaingia. Sasa anangojea aone mwalimu atapitisha wapi macho ili ageuze kitabu. Yaani ile kitabu iliwekwa tu, si ilikuwa inasomwa. Iliwekwa tu, mwalimu akiangalia akiwa mbali aone kitabu watu wako busy. Na hata hawako busy. Kitabu kiko upside down na wananong'onezana. Leo amekuja mapema. Si ati wanasoma, wananong'onezana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwalimu akiangalia, hii darasa langu nzuri, kila mtu anasoma. Lakini mwalimu mjanja atazunguka. Akikuta kitabu iko upside down, weenda mbele. Akikuta kitabu weenda mbele. Weenda mbele. Sababu kitabu kiko upside down. Wewe utasomaje? Hebu geuza hiyo Biblia hivi uone kama itasomeka. Saa ingine kulikuwa na mwalimu mwingine nilimfurahia sana. Akiona kila mtu amefunika kitabu, anasema hiyo vitabu weka hapo mahali ulikuwa umesoma, weka kalamu hapo alafu funike. Alafu anasema hizo vitabu leteni. Hiki ni cha nani? Niambie ulikuwa unasoma nini? Na ameshika hiyo kitabu. Unakuta pita hapa. Wewe, hii ni ya nani? Ni yangu. Ulikuwa unasoma nini? Pita hapa. Wewe ulikuwa unasoma nini? Sasa mtu kama huyu akiingia, inabidi usome kastori kako alafu kakae hapo. Ndiye akija akichukua, unasema ndio nilikuwa nimeanza kusoma kitu hii. Hapo naambia umepata. Ne, unarudi kuketi. Unapewa kitabu yako unaketi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna walokole aina hiyo. Wako kwa michezo yao, wakiona hili ni jambo la Mungu, karapa, hata neno hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimeokoka bana. Hey, huyu Mungu amenitendea mambo makubwa, huku anaumwa na mgongo. Mungu amenitendea mambo makubwa, huku tumbo inamsumbua. Mungu amenitendea mambo makubwa huku. Sasa unakuta Mungu amekutendea sawa, hatukatai. Lakini kuna shida zingine ambazo unafuata wewe kuwa nazo, Bwana uondoe. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu mimi nafahamu katika utumishi, watumishi wengi wanapigwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapopigwa kiuchumi, wanapigwa kwa uchumi ili waanze kuitisha sadaka kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta mtumishi sasa badala aelekeze watu kwa Mungu, hawezi lala njaa na anahubiri, na anajua fulani ni ako kwa ofisi fulani, hawezi kosa 1000. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema hata kama ni kulala njaa nihubiri kama nimelala njaa. Wacha nihubiri, siku ya mwisho nitauliza Mungu, angalia siku fulani nililala njaa na nilienda kuhubiri. Si ati Mungu hajui. Najitengenezea vitu ambavyo nitasimama nazo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mstari unasema anayemtegemea mwanadamu amelaani. Sasa mimi nikikutegemea wewe, mimi ndio wa kwanza kulaaniwa. Sababu nimekutegemea wewe na wewe ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitaki mtu anitegemee. Na ndio maana nawaambia omba. Amba, ngoja tuombe wote. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nikikuonyesha unitegemee, siku ile nitakufa utategemea nani?
Lakini wewe ukijitegemea itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto wako ukimfundisha ajitegemee, hata ukifa unakuwa tu na raha, sababu ako na kazi yake, anakula vizuri, analinda familia yake. Wewe uko na shida gani? Lakini ulikuwa ni wewe na wewe ndio utoke umletee chakula yeye na mke wake na wajukuu. Sasa unapotaka kukata roho unauliza Mungu, sasa mtoto wangu atakuwaje? Sababu ni wewe amekutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kama ni uzima wa milele naingia leo, sitaki mtu akunizuia. Mungu akiwa kiti chake cha enzi, hata kama niko na makosa yangu ya kibinafsi, lakini sitaki wewe uniongezee makosa. Bwana Yesu asifiwe. Nikose kukuelekeza vile Mungu anataka, halafu wewe unajua utakuwa umeniongezea mimi makosa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka makosa yako pelekea Mungu, na mimi makosa yangu nipelekee nani? Sisi wote tumpelekee Mungu. Wewe ukisamehewa uingie uzima wa milele, utanikumbuka ukiwa katika uzima wa milele. Mimi nikifaulu niingie katika uzima wa milele, nitawakumbuka nikiwa katika uzima wa milele, sababu ni nyinyi nawahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo lazima ujiweke tayari kusikiza neno la nani? La Mungu. Na uchukue kwa nafsi yako uwe na sehemu ya nani? Na kama huna nafasi ya Mungu katika nafsi yako, uko na shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani saa ile unabarikiwa, lazima umwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna watu mnazuia baraka zenu. Na sitaki wewe uzuie baraka zako. Sababu unapozuia baraka zako utamtukana Mungu. Na mimi najua Mungu anaweza. Sasa zile sababu ambazo zinasababisha Mungu asikubariki, hizo sababu ndio natafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiwa hapa uone niliombea mtu akafaulu, si mimi nilimfanya akafaulu, ni Mungu alimfanya akafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati sasa kwa vile nimekuombea sasa vitisho kila wakati, vitisho kila wakati. Nataka kila mtu ajitegemee. Ujue nikiomba Mungu wangu anajua na anasikia. Mahali pamekuwa mzigo mkubwa, tunasaidiana kwa maombi. Mungu aondoe huo mzigo. Akishaondoa unakuwa na raha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Lazima tuwe makini katika kutenda. Na ukiwa makini katika kutenda, nataka ukiwa mahali utakuwa useme kweli Pastor Amiri alisema kitu kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kukuelekeza kwangu, nataka nikuelekeze kwa Mungu. Hata kama umesafiri utajua niko na Mungu. Hata kama unakufa utajua niko na Mungu. Hata kama wewe utakuwa mgonjwa, kitu cha kwanza ujue niko na Mungu, umuongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio itatusaidia katika maisha. Tunaelewana? Hebu tusimame. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Nani wewe unatupenda, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nani wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nani wewe kiongozi wetu, ni wewe, Ni wewe kiongozi wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe unatulinda, ni wewe, ni wewe Bwana.